Hali ya uchumi ya mkoa wa Tabora imeendelea kuimarika ambapo pato halisi la mkoa limekuwa kutoka shilingi trilioni 5.4 mwaka 2020 hadi shilingi trilioni 6.3 mwaka 2024, sawa na ukuaji wa asilimia 17. Vilevile pato la mtu mmoja mmoja limeongezeka kutoka shilingi milioni 1.77 mwaka 2020 hadi shilingi milioni 1.85 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 4.5. Mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wa Tabora. Ndugu wanahabari, nipende kuwaletea taarifa fupi ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mkoa wetu wa Tabora katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha kuanzia Machi 2021 hadi Juni 2025, mkoa wa Tabora umetekeleza miradi mikubwa yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 15. Miradi imetekelezwa kwa mafanikio makubwa katika sekta zote zikiwemo afya, elimu, miundombinu, usafiri na usafirishaji, maji, nishati, kilimo, mifugo, viwanda, biashara, uwezeshaji wananchi kiuchumi, miradi ya kimkakati na kadhalika. Mafanikio makubwa yamepatikana katika kipindi husika na nawasilisha sehemu ya mafanikio kwa baadhi ya sekta. Nikianza na ulinzi na usalama. Ndugu wanahabari, hali ya usalama wa mkoa wa Tabora ni shwari, japokuwa yapo matukio hapa na pale ambayo hayawezi kuathiri shughuli za wananchi wa mkoa wa Tabora, na vyombo vya ulinzi na usalama vinasimama imara kuhakikisha azima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikishia wananchi wa kulala na kuamka wakiwa salama. Utawala bora. Ndugu wanahabari, mkoa wa Tabora umeendelea kusimamia vyema kabisa ujenzi wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria ili kuwa na mazingira wezeshi kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo. Kuimarika kwa utawala bora kumewezesha kukuza demokrasia, kujenga moyo wa uzalendo, kudumisha amani na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Mafanikio yaliyopatikana ni kama yafuatayo. Moja, kutekelezwa kwa programu ya mikakati mbalimbali ya kushughulikia malalamiko ya wananchi ikiwemo programu ya msaada wa kisheria wa Samia, wiki ya haki kushirikiana na Kituo cha Haki za Binadamu na mfuko wa huduma za sheria, ambapo jumla ya malalamiko 949 yalitatuliwa. Kukamilika kwa ujenzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Mwaka 2020 mkoa ulikuwa na vituo vya polisi 46 hadi kufikia 25 mkoa una vituo vya polisi takriban 48. Mkoa ulikuwa na mahakama za mwanzo 41, lakini mpaka sasa pia zimeongezeka mahakama takriban 3 na kufika 44. Pia mkoa ulikuwa na mahakama ya wilaya 6 hadi kufikia April 25 mkoa una mahakama 7. Mwaka 2020 kulikuwa na vitendo kadhaa vya rushwa ambavyo viliripotiwa takriban 191. Jitihada mbalimbali zimefanyika, lakini mpaka kufika mwaka huu 2025 vitendo vilivyoripotiwa ni 179. Kukamilika kwa ujenzi, ukarabati wa majengo ya utawala ikiwemo ofisi na makazi, ujenzi wa ofisi 11 za maafisa tarafa, ujenzi wa nyumba 7 za maafisa tarafa na uzio kwenye nyumba mojawapo, ujenzi wa uzio kwenye nyumba 2 za wakuu wa wilaya, ukarabati wa nyumba za wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya Tabora mjini, ukarabati wa ofisi 4 za wakuu wa wilaya pamoja na ujenzi wa uzio kwenye ofisi mojawapo. Uwezeshaji kiuchumi. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kutilia mkazo umuhimu wa maendeleo ya wananchi pamoja na ushirikishwaji wa makundi maalum ikiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuleta usawa wa kijamii, kiuchumi kwa wote. Katika kufikia azma hiyo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na: moja, utoaji wa mikopo ya 10% kwa vikundi vijana, wanawake na watu wenye ulemavu umeongezeka kwa kipindi cha miaka 5, ambapo kuanzia mwaka wa fedha 2021 hadi 2025 jumla shilingi bilioni 16.1 zimetolewa kwa vikundi 1967.